Kwingineko ni kwamba Kenya inanuia kuongeza maradufu uzalishaji wa mifugo ili kuimarisha mauzo ya bidhaa za mifugo katika nchi za kigeni katika muda wa miaka 9 ijayo. Haya ni kulingana na ajenda kuhusu ufugaji iliyozinduliwa na hivi majuzi, ambayo inatambua magonjwa, gharama ya juu ya vyakula vya mifugo, utapiamlo kama changamoto kuu zinazotatiza uzalishaji wa mifugo.
Sekta ya ufugaji huchangia takriban asilimia 12 ya pato la uchumi wa nchi hii. Hata hivyo, magonjwa, utapiamlo, usimamizi duni na viwango duni vya uzalishaji vinatatiza ustawi wa sekta hiyo.
We must address the issue, the science around our work. What is our diagnostic work? How do we manage our diseases, disease search, disease investigation, disease identification, and that the human-animal interface, and human-animal interaction, encroachment into the ecosystem, and what do we have as major formal treatments and what are our ethno issues, how we manage the treatment, do they work?
Na ili kuimarisha uzalishaji, serikali imeanzisha ajenda kuhusu ufugaji ya miaka 9 itakayozingatia utafiti wa kukusanya takwimu kwenye sekta hiyo ndogo.
Now we've been referred to as a middle income country, meaning the disposable income is high, and we just don't want to eat any other food. We want now the animal protein food, something that we are not able to buy, but we are now able to buy because of the disposable income. And therefore, we have to look at it in terms of how then do we increase productivity within the livestock subsector. Without setting the research agenda, it's going to be very difficult to able to increase productivity.
Ajenda hiyo itazingatia miongoni mwa masuala mengine kuboresha ufugaji na uzalishaji na pia utumiaji wa teknolojia na uvumbuzi.
This livestock research agenda has been developed to address the requirements for the entire livestock sector development, and it recognizes that livestock is an integral part and plays a key role in the sustainable food systems.
Ajenda kuhusu ufugaji inanuiwa kuongezea maradufu idadi ya mifugo humu nchini ili kuongeza viwango vya nyama, maziwa na ngozi miongoni mwa mazao mengine. Kwa mujibu wa sensa ya mifugo humu nchini ya mwaka 2020, idadi ya mifugo inajumuisha ng'ombe milioni 18.8, mbuzi milioni 26.7, kondoo milioni 18.6, ngamia milioni 3.2, huku milioni 44.6 na punda milioni 1.9 na nguruwe nusu milioni na idadi isiyojulikana ya mbwa na paka, wanyamapori na viumbe wa majini. Katibu katika Wizara ya Ufugaji Harry Kimtai alisema takwimu hizo zitasaidia katika kutambua na kuweka kipaumbele mipango kuhusu ufugaji kukabiliana na changamoto katika mbinu za uzalishaji.